إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kitabu chake kitukufu na akaumba viumbe wengi sana kwa malengo ambayo ni makubwa na malengo ambayo yanayotakiwa kufanyiwa kazi katika uumbaji wake na katika kitabu chake. Mwenyezi Mungu aliyoyazungumza na aliyoyaeleza ni mazungumzo ambayo yenye hikma na ya busara ya hali ya juu, kiasi ambacho kwamba hata tukasema tutayazingatia na tufaidike nayo, basi hatuwezi kumaliza yale ya muhimu na yale ambayo yenye faida yaliyokusanywa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na viumbe vyake alivyoviumba. Lakini ma la yudraku julluhu la yutraku kulluhu, jambo ikiwa halipatikani kwa ujumla lote, basi yale machache hayawachwi. Tunataka kuzingatia leo kwenye Ijumaa ya leo baadhi ya zama na hali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipitisha katika dunia kama hii. Ndugu zangu katika iman, zama kwa usiku wake na mchana wake na miezi yake na miaka yake na kusi yake na kaskazi yake, ayatun min ayati llahi, ni alama ya kuonyesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yanayotupitia ya mchana na usiku na miezi na miaka, mara imeingia shita, mara imeingia saif. Wanazuoni wanatuambia hizi zote ni ishara na dalili ya kuthibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wake Subhanahu wa Ta'ala, na namna zinavyobadilika katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziekea mazingatio. Tuko kwenye zamanu saifi, zama za joto, inajulikana kama zama za as-saif. Yashtaddu fihi al-har, joto linakuwa lingi sana. Sasa joto kuwa lingi sana, isibaki tu jua lawaka kweli kweli, kipindi cha joto kimeanza, alafu ikawa khalas. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mazingatio katika zama hizi ambazo ni za joto. Jambo la kwanza, Kama tulivyoeleza, ni dalili ya kuthibitisha rububia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kule kugeuza zama na kugeuza miezi na miaka na masiku na masaa, inathibitisha kwamba yeye ni mmoja na yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa. Allah asema yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar, Mwenyezi Mungu anaugeuza usiku na mchana. Inna fi dhalika, kwenye yeye kufanya hivyo, kugeuza usiku na mchana, la ibratan liulil absar, pana mazingatio kwa wale wenye macho ya kuzingatia. Na macho ya kuzingatia yaliyokusudiwa hapa ni akili na nyoyo. Ukiwa na moyo na akili ya kuzingatia alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka utakuwa ni mwenye akili timamu na utakuwa ni Muislamu wa kufanywa wewe ni mfano kwa wengine. Inna fi dhalika la ibra, pana mazingatio. Ya hebu watu waache kuzingatia siokuwa na maana. Watu waache kufanya research na vitu ambavyo ni vya kidunia. Watu wanatakiwa wazingatie na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba. Asema katika aya hii kwamba zama za joto pana mazingatio. Inna fi dhalika la ibratan liulil absar. Miongoni mwa mazingatio kwamba zama za joto ni ibtila, ni mtihani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, liyadhhara sidqa al-imani, ili Mungu aangalie nani mwenye imani ya kisawasawa kwa joto linapokuwa. Fil qiyami bitakalif, kwa kusimama kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea katika ibada. Wasabru ala ta'ati llah, na kuwa na subra kwenye kumtii Mola wako. Kuna kuwa na subra kwenye kumtii Mola wako na kubeba mazito na mashaka ya joto ambalo limeingia. Haifai kwa Muislamu kuacha ibada alizowekewa na Allah tabaraka wa taala eti kwa sababu joto ni lingi sana. Kwa nini? Kwa sababu hii ni sifa ya watu ambao ni wanafiki. Katika ghazwa Tabuk mwaka wa 9 min alhijra, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka katika vita hivi ikiwa pana joto kali sana. Fatawasa almunafiquna fima bainahum, wanafiq wakapeana ushauri baina yao kwa wao, wakasema musitoke katika joto, la tanfiru fil har, musitoke kwenda jihadi kwa sababu kuna joto. Hamuoni hili jua nyinyi? Mwateni Muhammad na wenzake waende. Walipopeana nyasia kama hizi, Mwenyezi Mungu akateremsha aya kwa kusema qul, waambie wanafiki waliozungumza haya maneno, naru jahannama ashaddu harra, moto wa jahannam una joto zaidi kuliko hilo ambalo analolikimbia. Subhanallah, angalia hii aya, naru jahannama ashaddu harra. Hii ukiiandika kwenye moyo wako, hali ya wedha itakavyokuwa, wewe utasimama kwenye kumtii Mola wako. Hii aya sema Muhammad, moto wa jahannam una joto zaidi kushinda joto hili ambalo la dunia. Kwa hivyo ukitoka utakuja kuswalia dhuhuri Ijumaa. Ibilisi na sheitani katika kukushawishi akikwambia, baba, utapandwa na presha, utapandwa na presha, nakwambia limefunguliwa shekhe. Hebu angalia wanawaya sayansi, kila kitu sayansi sayansi. Angalia wana sayansi wasemaje, jua likiwa kali kisha kutoka toka utadhurika. Asikiza science, aacha misingi ya dini yake ya Kiislamu. Sasa kila anapokuja Iblis kwenye kukushawishi, kumbuka hii aya, naru jahannama ashaddu harra, moto wa jahannam ndugu yangu una joto zaidi kushinda hili joto ambalo unalolikimbia. Ukiweka hiyo utakuwa na imani, utakuwa na tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na utajua kwamba mimi kutoka huku nimetoka kwa malengo ya ibada ya kumwabudu Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, ili ikufae siku ambayo hapana kitu ambacho kitakachomfaa mwanadamu isipokuwa amali yake. Ewe unaelilia joto na huwezi kusimama katika, wala hata si kusimama, hakuna msikiti uliojengwa kisha ikawa hakuna paa juu, si msikiti huo. Msikiti ni kama ulivyo, kuna na mafeni, na misikiti mingine kuna na mavifaa ya sasa, mkeif wenyewe wasema zikifunguliwa pale ili mradi tu upate kuswali. Lakini Ibilisi atakushawishi kwamba kutoka kwako Mvita ground pale mpaka hapa, hilo jua likikupiga ni madhara. Kumbuka aya, naru jahannama ashaddu harra, moto wa jahannam ni mkali zaidi, vibaya sana shekh. Joto lake ajuaye ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mazingatio ambao unatakiwa kuzingatia katika zama joto linapokuwa kali, Mwenyezi Mungu asema ni moto wa jahannam umefanya kama kuvuta pumzi tu kidogo, kwa sababu limekuwa lingi. Katika hadithi Mungu anasema, Mtume anasema moto wa jahannam unamuomba Mola wake ruhusa upate kupumua kidogo. Sasa unapopumua moto wa jahannam, ndio hii taharuki unaoiona duniani. Sasa wewe piga mwenyewe kupumua hali ni hii. Ukiambiwa wewe ni katika khalidina fiha abada, itakuwaje? Bila shaka mazito. Sasa chunga sana na ghurur na wasiwasi wa ibilisi kwenye kukupoteza na barabara ambayo ni ya sawa. Ni mwanamume amekushawishi usije msikitini, jua ni kali. Ni mwanamke amekushawishi usivae jalbabu, akwambia nasikia Bukhari, usikii Muslim, usikia Bukhari tu. Sasa hii Bukhari unaoisikia kwamba kuna joto, kumbuka Mungu asema naru jahannama ashaddu harra, moto wa jahannam ndugu zangu una joto zaidi kupita maelezo. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tadunu shamsu yawma alqiyama, jua litasongezwa, yani Mungu ataliteremsha siku ya Kiyama. Fayakunu nnasu ala qadri a'malihim fil irqi, watu watakuwa kulingamana na amali zao kutokamana na majasho watakayotoka kwenye miili yao kwa uzito na ukali wa joto la siku hiyo. Faminhum man yakunu ila ka'bayhi, kuna watu watakuwa na majasho chini, wengine kwenye magoti, wengine mpaka watafinikwa na majasho kulingamana na joto la siku hiyo. Hii ni hadithi amepokea Imamu Muslim. Ikaja kwenye hadithi nyingine, watu watatokwa na majasho karibia dhiraa 70, isipokuwa aliorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aingizwe kwenye kivuli, na miongoni mwa hao ni mtu aliyeshikamana na ibada kwa zama na wedha na mwezi na miaka itakavyokuwa, haimtoi yeye kwenye barabara ambayo ni ya sawa ya dini yake, eti kwa sababu kuna joto, kwa sababu kuna vuke. Huyu si Muislamu aliyekamilika Uislamu wake. Ndugu zangu katika imani, joto si sababu ya kukuzuia wewe usifanye ibada alizokuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wema waliotangulia walilifanya joto ni nyakati na nizama za kuchuma ambayo ni thawabu nyingi, kama hadithi ya Abi Darda anasema, kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi shahri Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, fi harrin shadidin, joto likawa ni kali sana. Hata in kana ahaduna la yadhau yadahu ala ra'sihi min shiddati alhar, mpaka mmoja wetu ikawa anaweka mkono wake kwenye kichwa kwa ukali wa joto kama. Wama fina saimun illa rasulullah, hakuna aliyefunga katika sisi isipokuwa mtume wa Mwenyezi Mungu wa Abdullah ibn Rawaha.
Na Abdullah ibn Rawaha. Hawa wawili peke yake ndio walikuwa wamefunga, waliobakia wote wakawa hawakufunga. Hadithi hii wanazuoni katika kuitafsiri na kuisherehesha wanasema inaonesha umuhimu wa kutuma adhabu, wa kutuma thawabu siku ambazo ni za joto. Watu wajibidishe na saum katika masiku hayo, usiseme usishtuke ikiwa ni uzito peke yake, basi jibidishe. Ikiwa wadhurika mambo mengine, kama wadhurika usijidhuru nafsi yako kwa saumu ambayo ni ya sunna. Lakini kama ni uzito fulani utaupata, elewa kwamba thawabu zake na ajri zinakuwa ni zaidi. Huu ni wasia na ni maneno ya Abu Darda akiwahusia masahaba akiwaambia, sumu yauman shadidan harruhu liharri yaumin nushur, fungeni siku ambayo kuna joto, mukiifungia siku ambayo ina joto zaidi, ambayo ni siku ya Kiyama. Wasallu rak'ataini, na musali raka mbili, fi dhalmati llaili, katika giza la usiku, li dhalmati lquburi, kwenye giza la kaburini. Wasia huu kwenye Ijumaa leo ikiwa ni sehemu ya kwanza ya khutba yetu, mazingatio kwenye wakati wa joto. Abu Darda asema funga siku ambayo kuna joto sana, hii itakusaidia siku ambayo kuna joto zaidi, ambayo ni siku ya Kiyama. Na inuka usiku uswali kwenye giza ambalo ni kubwa sana, swala ile itakusaidia siku ambayo pana giza zaidi. Na ni wakati gani? Wakati umelazwa kwenye mwanandani pale, watu wamekuleta paka pale, kaburi lishafukuliwa, unalazwa pale, bismillahi wa ala millati rasulillahi, watu wamekulaza. Baada dhalika tena vipenzi wako ndio watakaokulaza, ni babako, ni mamako, ni ndugu yako, ni mtoto wako, wao ndio watakayekulaza, na huku machozi yanawatoka. Baada dhalika wakufukie michanga yote walioitoa. Wakimaliza hapo, Mtume asema wakishakukona tu roho yako inachukuliwa, ni masaa kufanyiwa tasjili, unapewa admission number. Kiasi cha wewe kufa, watu wanakuosha na watu wanachimba kaburi, hapo roho yako ndo imechukuliwa, inafanyiwa tasjili, inapelekwa mbingu ya kwanza. Kama ni mtu mwema, Allahumma ja'alna minhum. Kama ni mtu mwema, Mwenyezi Mungu anasema mfungulieni. Malakul Maut anaomba ruhusa afunguliwe mbingu ya kwanza, manake kuna security sio ya kawaida huko juu. Ni nani anasema? Malakul Maut na wenzake, wafungulieni. Wanafunguliwa, inapandishwa roho mbingu ya pili. Ni nani? Malakul Maut na wenzake. Mumebeba nini? Roho ya fulani, kijana cha fulani. Inakwenda mpaka mbingu ya saba. Ikifika mbingu ya saba, Mwenyezi Mungu anatoa amri kwa malaika, andikeni roho ya mja wangu kwenye kitabu cha Illiyin. Wama adraka ma illiyun kitabun marqum. Inafanyiwa tasjili. Wakati kuna tekelezwa hayo, huku ndio watu wanalizana, huku ndio watu wanalizana ndugu zangu, na wanashtakia ya rate wangejua kwamba huyu maiti yuko sehemu nyingine ambayo si ya kawaida. Mungu anatoa amri kwa malaika wake, mregesheeni mja wangu. Ndo pale tuko kikoani sasa, sisi ufukia. Tukiondoka inakuja timu ya kutegemewa ya kushughulikia hayo mambo na kuregeshea roho yako. Baada dhalika wanakukalisha. Wakikukalisha wanakuuliza man rabbuka, nani mola wako? Mtume asema kwenye hadith, maiti anasikia sauti ya viatu waliokuja kumzika. Nasikia watu hao wanaenda zao na majonzi. Lakini ikiwa ni mtu mwema shekhe, majonzi unayo wewe ambayo hujafa hujajijua, Lakini aliyezikwa kule shekhe, maadamu ni mtu mwema, sio huyu anakaa, akikaa Mwenyezi Mungu anasema mpanulieni kaburi lake, lile giza, kufanya sala za usiku, lile giza ambalo liko Mwenyezi Mungu analiondosha, unafunguliwa kaburi lako kwa kiasi cha mwisho wa macho yako yanapotizama. Wewe ukitizama pahali hivi, kule mwisho unapopaona kule ndo kaburi linasongezwa, nyuma yako, mbele yako, kulia na kushoto. Kisha Mungu atoe amri, mvesheni mja wangu nguo za watu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Wanakuja na nguo za watu wa peponi wanamvisha. Thumma yaqulu Allahu, Mungu aseme, mtandikieni mja wangu matandiko ya watu wa peponi. Sishangae kuna matandiko ya watu wa peponi na kuna matandiko ya watu wa motoni, kama kwenye Qur'ani ilivyokuja. Watapewa, ukiitisha shuka la kujifunika peponi unaletewa la motoni. Lakini sasa huyu kwenye kaburi anatandikiwa matandiko ya peponi. Kisha malaika wanampa amri atizame sehemu. Akitizama, Mwenyezi Mungu analeta skrini moja hiyo ya maajabu, haina Azam, haina DSTV, haina extension, haina waya. Malaika anaonyeshwa kwenye kaburi yake namna pepo vile ilivyo na sehemu atakayoingia. Kisha malaika wanamwambia, hapo ulipopaona hapa ndipo utakapokwenda kiyama kitakaposimama. Wanaenda na shughuli zao. Maiti hapo hapo anageuka kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ewe Mola wangu, akimi saa, simamisha kiyama saa hii, simamisha kiyama saa hii. Limadha? Kwa sababu ashajua aelekea wapi. Wewe ukielezwa tu hivi sasa mwisho wa mwezi utapewa 600,000, hujapewa utakuwa uteka peke yako kama zuzu, kwa sababu ushajua utapewa. Ndivyo sivyo? Na ukiambiwa mwisho wa mwezi ndiyo tarehe utakwenda makupa ndani, utakosa raha na hujaingizwa bado. Sasa huyu malaika watakapomwambia mja wa Mwenyezi Mungu, tizama pepo yako, mja kuona mazuri yale ambayo yameenea pale, atasema ya Rabbi aqimi saa, ewe Mola wangu simamisha kiyama. Yatakayomsaidia ni yapi? Ni haya tunayozungumza katika waktu saif, kufanya ibada kwa wingi ili thawabu ziwe mara mbili, na kufanya ibada usiku sana sana. Sisi angalia tahajjud, wengi wetu sisi tahajjud ni Ramadhani mpaka Ramadhani, mpaka imezoeleka. Kama mtu wewe swali tahajjud, atakwambia kwani Ramadhani? Tahajjud si Ramadhani peke yake. Tahajjud ni wakati wowote, na bora zaidi ni ile ambayo unainuka ukiwa peke yako kuliko ile ya msikitini watu wanaokuona. Tuinukeni usiku, swali raka mbili, swali nyingi, mbili peke yake. Mnyenyekee Mola wako akupe hidaya na akupe nyoyo za kufanya ibada na akupe husnul khatima inda almaut. Husnul khatima kitu muhimu sana mtu kukiomba. Hatuombi sisi ukipiga sida sinti tu, sinti, niwe na nyumba, niwe na viwanja. Omba sawa hizo, omba. Na ukitaka kuomba hiyo, chukua dua moja ili usisahau. Dua moja peke yake ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiiomba sana na anaikithirisha, aya maarufu kwa kila mmoja wetu. Mtume alikuwa katika maombi yake anaomba, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ewe Mola, tupe duniani mambo mema. Wanazuoni wanasema mambo mema: afya, utajiri, imani, ibada, mke mwema, nyumba nzuri, magari, pesa benki, zote zinaingia atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, na utupe peponi mambo mazuri. Inaingia Firdaus, inaingia hurul ain, inaingia kila kitu ambacho kinafungamana na uzuri wa kesho akhira. Waqina adhaban nar. Ukisha kuomba hiyo, usisahau kuomba vile vile husnul khatima inda almaut. Mungu akupe husnul khatima, kifo kizuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokea alama ya kifo kizuri.
Mtu akifa kwenye maji, mtu akifa kwenye kuchomeka na moto, mtu akifa usiku wa Ijumaa, mtu akifa anatoka jasho kwenye bapa lake la uso. Hizi zote ni katika alama. Mtu akifa kwenye mazazi, mtu akifa kwenye mazazi katika wanawake, mtu akifa kwenye mazazi, hii kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika husnul khatima inda al-maut. Faida yake ni nini ndugu zangu katika iman? Tufunge khutba yetu. Imekuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku ya Kiyama, huyu mama huyu aliyekufa na mazazi. Na ndugu zangu, niwape faida moja nzuri sana inayofungamana na hii masaib, misiba hii. Kila ukipatikana na msiba, usiangalie msiba uliokupata, angalia malipo ya ule msiba. Kila ukiangalia malipo ya msiba uliokupata, utaona kwamba moyo wako umekuwa na amani kabisa. Tazama malipo. Angalia kwenye hadithi, kabla sijakuja kwenye huu mwanamke aliyefariki, mwanamke aliyefiliwa na mtoto wake, kipenzi chake. Mwenyezi Mungu anawatuma malaika, Jibril anamwambia, hebu nenda kamsikie mja wangu asemaje. Huku sisi twalia, maskini mtoto mdogo, mwaka wa kwanza sijui miaka miwili, mwaka wa tatu sijui huyu hajafika kokote, subhanallah, twalia. Tuna haki kulia, ni masikitiko, ndivyo sivyo? Kuomboleza na fujo lingi haitakiwi. Unapolia Jibril anakuja, ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakusikia unazungumza nini. Kisha akirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamwambia, naam, amesemaje mja wangu? Na Mungu yuwajua ulichokisema, lakini anamuuliza Jibril, mja wangu amesemaje? Mwambie mja wako amekushukuru sana, amekushukuru sana, na amekubali qadha na qadari uliompangia ya kumchukua kipenzi chake. Bas Mwenyezi Mungu atoe oda. Sasa sikiliza malipo, ndio utajua la kufiwa na mtoto ukifananisha na malipo, utakuta usahali mkubwa sana. Mwenyezi Mungu amwambie Jibril, mjengeeni mja wangu nyumba peponi, kisha muite Baitul Hamdi, nyumba ya kushukuru. Nyumba peponi si Mshomoroni wala si Nyali. Hiyo ni nyumba ambayo design yake haijulikani, anayejua ni Allah tabaraka wa taala. Mjengeeni mja wangu nyumba peponi, kisha hiyo nyumba hiyo iiteni nyumba ya kushukuru, kwa sababu amenishukuru. Hapo tayari ni malipo mara mbili. Umepewa nyumba, kisha kipenzi chako aliochukuliwa ni mtoto wako. Huyu moja kwa moja ni mtu wa wapi? Ha? Mtu wa peponi huyu, mtoto mdogo mwaka mmoja wa pili, huyu moja kwa moja, hakuna interview, hakuna lolote. Tuwe na subra katika mitihani inayotukuta. Sasa kwa huyu mwanamke aliyekufa kwa mazazi, Mtume anasema kwenye hadithi, siku ya Kiyama mtoto wake anamvuta mamake na kitovu. Anamvuta mamake na nini? Na kitovu. Anamvuta, anampeleka wapi? Anamvuta mamake na kitovu, amwelekeza peponi. Na kumwelekeza peponi huko si yeye, ni amri ya Mungu kwa malipo ya yule mama aliyekufa na mazazi. Tuko pamoja Waislamu? Hii ni faida moja nzuri sana wanazuoni wanaoitaja. Kila msiba ukikupata, kumbuka malipo ya ule msiba, usiangalie msiba wenyewe. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut, na Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, na Mwenyezi Mungu awasamehe ndugu zetu katika imani waliokwenda mbele za haki, na Mwenyezi Mungu awakunjulie makaburi yao yawe ni viwanja katika viwanja vya peponi, na Mwenyezi Mungu awape qawlan thabitan. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i wath-thalji wal barad wa naqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ba'dal mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.